Alikuwa mstaarabu, alikuwa hana mpira wa vurugu, lakini pia alikuwa hapendi kufanyiwa vurugu. Sijawahi kumwona Sekilojo Johnson Chambua amekasirika uwanjani, sijawahi. Labda alikuwa handsome sana, labda alikuwa hawezi kuweka wazi hisia zake, labda hata siku Yanga inafungwa magoli 4-1 na Simba kwenye mechi ya kombe la Tusker pale. Seki alikuwa na sababu mbili za kukasirika. Kwanza alikuwa anawania ufungaji bora wa michuano hiyo akichuana na Emmanuel Gabriel, na tayari katika mchezo alianza kufunga goli mapema tu akiamini sasa anakwenda kuwa mfungaji bora. Na kipindi hicho soka ilikuwa inachezwa kwa maslahi ya uwanjani zaidi, kulikuwa hakuna mishahara. Upate zawadi, upate fedha, mpate ushindi na zawadi ya fedha, ama mcheze mechi watu waje kwa wingi katika mgao mpate asilimia. Si bwana, ilikuwaje? Wakati wenu maslahi yalikuwa yanapatikana vipi?
Ya, kama ulivyokwisha tangulia kusema, maslahi yetu yalikuwa yanapatikana kwa kupitia gate collection na mara nyingi pia ahadi za viongozi au wafadhili kutokana na mchezo husika. Labda kama mnacheza na Simba lazima kuwe na percentage, ahadi ya percentage kutokana na mapato ambayo yatapatikana. Lakini wakati mwingine pia hata wafadhili walikuwa pia wanatoa motivation ya kusema jamani, leo mkiwapiga mnyama tutatoa kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo kimsingi katika kipindi cha nyuma ilikuwa zaidi, ilikuwa tunapata pesa kwa njia hiyo. Yep.
Sasa nilikuwa nasimulia story ile ya wewe mwaka 2002 ilikuwa ile kwenye kombe la Tusker. Ulikuwa sababu mbili za kukasirika. Kwanza ufungaji bora unaokosa, lakini mmepigwa 4-1, tena magoli yalikuwa ni ya kizembe zembe tu, makosa ya kawaida sana yanafanywa. Kuna boko alitoa Phantom na kuna boko alitoa Manyika mwenyewe kama goalkeeper na John Mwansasu hakuwa katika ubora wake. Kwa kuna magoli yalipatikana kama ya zawadi. Sasa na nyinyi mmeshajitoa, mmejipanga vizuri, lakini at the end nakumbuka kipindi kile mimi ni mwandishi wa habari bwana na sakanyoka mtaani, nakuja sasa kufanya interview na wachezaji na makocha, naona una smile tu, unasema ndo mchezo unaondoka. Kwa nini ukasirika?
Mahmudu, kusema kweli nilikasirika, labda sikukuonyesha tu kwa sababu kama ulivyosema mwenyewe kwamba ile mechi ilikuwa ya fainali ya Tusker Cup. Na mpaka kufikia ile fainali, kwanza tulikuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza ni lengo la klabu kwamba tunataka kikombe ili tuweze kupata ile zawadi ya milioni 22 kama sikosei ilikuwa. Lakini lengo la pili, mpaka kufikia ile mechi mimi nilikuwa na magoli 4, alafu Max Rengo wa Simba alikuwa na goli 4. Kwa hiyo tayari kila mtu alikuwa anawania mfungaji bora ambaye pia alikuwa na zawadi ya shilingi milioni 2. That time ukipata pesa hiyo ni kubwa sana.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo haya yote mawili niliyakosa kwa sababu tulipoteza mchezo kwa goli 4. Lakini vile vile ni pamoja na kwamba nilipata bao siku ile, lakini Max Rengo alipata bao 2.
Bao 2.
Hasa pale baada ambapo Fred Mbuna alipotelewa red card na referee nani Abdul Kadir, Omar Abdul Kadir.
Abdul Kadir Omar, maarufu Msomali.
Yeah. Kwa hiyo kusema kweli ile mechi ilikuwa imetuuzi sana. Kwanza kitendo cha Mbuna kupelekwa nje katika mechi muhimu kama ile, lakini vile vile kukosa hiyo zawadi na kikombe cha Tusker. Kipindi kile tulikuwa tunapigana kwa ajili ya kupata hizo fedha. Tulikuwa tunapigana sana kwa ajili ya kuipatia mafanikio timu. Kwa hiyo unaposhindwa kupata mafanikio, ndipo pale unapopata majonzi, unakuwa huna raha tena, inaweza kufika hata mwezi au wiki ngapi. Unakuwa ile hali ya kujisikia vibaya inakuja. Kwa hiyo kama ulivyosema ndivyo ambavyo tulikuwa tunapata pesa kipindi kile chetu sisi wakati tunacheza.
Sawa sawa. Tumesikia historia yako hapa kama ilivyosomwa na binti anaitwa Hilda Foya. Bila shaka ipo sahihi kabisa ama kuna sehemu ina mushkeli?
Iko sahihi.
Iko sahihi.
Yeah.
Sawa, vizuri. Historia inaonyesha kwamba club rasmi ya kwanza kwako wewe ni Tukuyu Stars. Hujawahi cheza klabu nyingine yoyote kabla ya Tukuyu Stars?
Sijawahi kucheza, nimewahi kucheza vilabu vidogo. Nikiwa na maana nilipofika Mbeya kule, kwanza nilianza kucheza timu ya kijijini kwangu wakati bado nikiwa mdogo.
Ndungu huko.
Huko Ndungu, wilaya ya Same, lakini sio katika mashindano. Kwa sababu kwanza bado nilikuwa bado ni mdogo sana.
Ndiyo.
Lakini kwa maana ya kucheza ligi nimeanza pale ambapo nimefika kule Mbeya. Nilianza kucheza timu ya Ngorongoro ambayo baadaye tulikuwa mabingwa wa mkoa na tukawakilisha kwenye mashindano ya kanda. Zamani kulikuwa na mashindano ya daraja la pili ngazi ya kanda.
Daraja la tatu, kanda kwa daraja la tatu.
Daraja, lakini ile ni daraja la pili ngazi ya kanda kabla ya kwenda taifa, kwa sababu ukumbuke palikuwa hakuna Premier League.
Ndio.
Ilikuwepo daraja la 4, la 3, la pili ngazi ya kanda na ya pili taifa, then unakwenda first division.
Daraja la kwanza, la pili. Na la pili taifa.
Kwa hiyo kwenye kanda ndo nilicheza hiyo Ngorongoro na tulipangiwa Arusha. Tulipangiwa Iringa.
Iringa.
Na mikoa ile ilikuwa inaundwa na mikoa ya Iringa, Mbeya na Sumbawanga. Timu mbili zinatoka kila mkoa.
Iringa, Mbeya na ambao ndo ni Rukwa, Sumbawanga.
Na Rukwa, yes, na Rukwa. Yeah. Kwa hiyo
Ambao sasa hivi na Katavi ilikuwepo kabla haijamegwa. Rukwa ilikuwa ina include na Katavi pia.
yeah, yes. Alafu
Ni Ruvuma, Iringa, Mbeya, Rukwa.
ya mikoa minne.
Mitano.
No, Iringa, Mbeya,
Iringa, Iringa, Mbeya, Ruvuma, Rukwa.
Ngoja nianze. Iringa, Mbeya, Ruvuma, Rukwa, mikoa minne.
Minne ya sawa sawa.
Kwa hiyo ndio timu yangu ya kwanza hiyo ya Ngorongoro, lakini timu ya pili nimecheza Tawala. Timu ilikuwa chini ya mkuu wa mkoa wa Mbeya kipindi kicho. Na yenyewe pia tulibahatika pia kuwa mabingwa, tukashiriki tena mashindano hayo ya kanda ambayo yalifanyika kipindi hiki kile, sasa yalifanyika kule Sumbawanga mkoani Rukwa. Baada ya pale sasa ndio nikaingia Tukuyu Stars kwa maana ya kucheza Super League au ligi daraja la kwanza mwaka 90.
Sawa, hapo hapo wanakusalimia mzazi Ken Mwaisabula amesema Seki.
Yeah. Baba mzazi.
Na anauliza je, na wewe Umiseta ulikuwa unachezea soksi za Moka?
Nimepokea.
Mwaisabula anauliza.
Ya, lazima upite huko kwa sababu kipindi kile kama mnavyofahamu, vifaa vilikuwa sio vingi kama hivi sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunapita kwenye shida shida nyingi. Kwa hiyo
Ulivaa soksi za Moka kama Edibili.
kila mtu lazima apitie pitie huko.
Haya bwana mzazi, umesikia anakuambia naye alivaa soksi za Moka. Unajua nani ameitoa hiyo?
Ni nani?
Chachalamuya alikuwa amekaa last kwenye hicho kiti. Akasema walikwenda kwenye UMISETA ya taifa Zanzibar mwaka 92 akutana na timu ya Magharibi kule kina Edibili. Anasema Edibili alikuja amevaa yani njumu zile za Abedi Mziba zile na soksi za Moka. Sijui unaipata hiyo picha.
Ya, sema mimi kwa kweli sikuvaa hizo ya Abedi Mziba, nilikuwa niko vizuri tu, lakini kwa sababu Tanga unajua ni chimbuko pia la mambo ya mpira sana kule. Kwa hiyo vifaa pia vilikuwa kidogo si haba sana ukilinganisha labda na huko Edibili alipotoka. Yeah.
Anasema Chachala alisema hapo amekaa, anasema ulikuwa unamwamkia Tukuyu ukifika shikamoo blaza, kwa muoga sana Chachala.
Mimi? Chachala bwana mdogo.
Anasema bwana akasema ulikuwa unamwamkia.
Sasa nimemkaribisha nitamwamkia vipi?
Anasema wewe umemkuta pale.
Chachala bwana mdogo sana bwana. Mimi nimeingia 90 pale.
Wewe umemkaribisha Yanga, Chachala mkubwa kwako.
Kote kote nimemkaribisha mimi. Sina kwambia.
Tukuyu amekutangulia.
Mimi wakati mimi nacheza mimi, goalkeeper sio yule, goalkeeper Alimaumba.
Wewe umeingia mwaka gani Tukuyu?
Ushaelewa bwana? Yule kaja sijui
Maumba sio bwana Alimaumba midfield, Mikidadi Maumba.
Mikidadi Maumba, sorry, Mikidadi Maumba ndio golini yuko bwana. Ezekiel King, makipa wa zamani, fullback ya kushoto anacheza Michael Kidilu. Hakumkuta.
Wewe sasa nikurekebisha hapo. Yule alicheza Tukuyu msimu huu akaenda Tiger.
Sasa wewe hata kama hojiano yako niliyasikiliza. Mimi wakati naanza yeye hayupo. Mimi nimeanza na kitambo sana wakina marehemu Steven Musa.
Mwaka gani ilikuwa?
Mwaka 90.
Si ndio yeye kaenda mwaka 91.
Hapana.
Mlikuwa naye huko.
Yeye kachelewa sana kuja pale. Sijui lakini kachelewa sana.
Sawa, wakati huko pale Tukuyu Stars Sekilojo. Baada ya kufanikiwa kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha Tukuyu. Unakumbuka mechi ipi ambayo ulikinukisha sana pale Mbeya? Yaani paka ikikujia taswira ya Mbeya na Tukuyu ile mechi inakuijia.
Ya, mimi kwanza nilianza mwaka 90, lakini huwezi kuamini mwaka 90 nilicheza mechi tatu tu. Dhidi ya Majimaji kule Songea, Ndovu ya Arusha kule Arusha na Reli ya Morogoro pale Morogoro. Kwa hiyo nimeanza kujihakikishia namba mwaka 1991. Na mechi ya kwanza kabisa ambayo tunafungua ligi nilipangwa dhidi ya Biashara ya Shinyanga. Kuanzia mechi hiyo Mahmudu, kusema kweli, ndio mechi ambayo ilinifungua kabisa kwa sababu tulishinda goli moja, alafu mimi ndiye niliyefunga hilo goli. Mechi ya pili ikafata.
Tunacheza na timu ya kina Gaza, ilikuwa inaitwa timu gani? Prisoner ya Dar es Salaam. Mechi ilivyoisha, Tukuyu Stars tumeshinda goli moja. Goli nililofunga mimi kwa pasi ya Juma Rajab. Mechi ile ya kwanza pasi ilitoka kwa Jim Mored.
Jimmy Mored.
Nikafunga kwa kichwa, lakini mechi ya hiyo ya pili ya ligi ndio mechi yangu ya pili ya ligi katika uwanja wa Sokoine Mbeya, na napata bao tena dhidi ya timu ya Pilsner ambayo Katuba pia alikuwa anachezea kama sikosei. Kwa hiyo hizo ndio mechi za kwanza ambazo zilinifungua na kunipa kidogo ile hali ya kujiamini kuona kwamba nipo, kwa sababu zamani unajua kwanza hata redio ilikuwa zaidi ilikuwa Radio Tanzania. Kule kwetu tulikuwa na mtangazaji alikuwa anaitwa Idrisa Sadala.
Idrisa Sadala ndio.
Yeye ndio alikuwa anakwenda hewani sana kuhusu mimi, na kitu kimoja ambacho labda kilikuwa kinanisaidia ni ule umbile dogo, lakini na umri ulivyokuwa mdogo.
Hapo hapo Charles Hilary Nkwanga, brother wetu ambaye sasa hivi ni mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Rais ya Zanzibar, amenitumia ujumbe.
Yeah.
Kwanza atutakia Idi njema hapa wote na Watanzania wote. Then Nkwanga anasema namsalimia Chambua, siri yake nini? Ana siri yako ni nini kila siku huko hivyo hivyo? Mimi nimemtangaza Chambua lakini baby face yuko hivyo hivyo. Hongera wa kutoonekana kuchakaa. Wakati na kupa sifa kwamba wewe ni kijana nadhifu, si nikasema sijui labda handsome sana, ni kidogo sema labda watasema labda ni urafiki wetu wa kihistoria, lakini na Nkwanga mudi mnemle sema yeye ameongea kutu uzima baby face, kwamba ni sura ya mtoto, yani sura ambayo haijakomaa, which means ile sura yenye mvuto. Lakini yani watu wa namna hiyo siri yake yeye anauliza siri yake ni nini? Hebu mjibu Nkwanga swali lake. Nini siri ya wewe kuwa hivyo hivyo? Yaani haukui yani. Wale uliowekeza nao ukaweka hapa, kwa mfano hata Kaliasa akija sasa hivi onekana yeye ni babu kwako Pasco.
Ya, kwanza namshukuru kaka yangu Charles Hilary kwa sifa hizo, lakini kikubwa nadhani labda ni udongo tu ambao Mwenyezi Mungu kanijalia, lakini siri nyingine ni kujipenda. Lazima ujipende katika mambo yote, unafanya mazoezi muda mwingi, lakini unajitahidi kula vizuri, unajitahidi kupumzika mapema. Hivyo naona kama ni vitu ambavyo vinanisaidia sana kunifanya bado nionekane sina umri mkubwa, kwa sababu hata mwanangu wa kwanza anaitwa Lisa na yeye anapenda kuniambia hivyo hivyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Ana umri gani huyo?
Lisa anafanya kazi Breweries, Tanzania Breweries. Sasa hivi atakuwa na miaka kama 25 hivi.
25.
Yes.
Siku zimeenda.
Na siku zimeenda sana. Siku zimeenda.
Haya bwana. Tulikuwa kwenye Tukuyu Stars, umetaja hizo mechi tatu ambazo ulianza katika msimu wako wa kwanza ambao umesema ulicheza mechi tatu tu. Sasa nenda kwenye swali langu la msingi. Katika utumishi wako wote Tukuyu Stars, mechi ambao ulicheza kabisa ile unaondoka haitafutika kwenye kumbukumbu zako?
Mimi Mahamudu, mechi nyingi nimecheza vizuri. Unajua unapotaka kujihakikishia uchezaji bora na kufahamika au na kuwa star, lazima kila mechi ucheze vizuri.
Okay.
Lakini naweza nikaitaja tu mojawapo, maana ni mechi nyingi.
Ndio.
Mechi moja tulicheza na Sigara, sikumbuki mwaka. Nadhani kama tulishinda goli 1-0, kitu kama hicho.
Hapa kule.
Tulicheza hapa Dar es Salaam. Hiyo mechi naikumbuka kwa sababu nilikuwa katika kiwango bora sana, na mimi niliassist goli aliyofunga jamaa mmoja Mwarabu anaitwa Gamshad Gamdast, striker wetu Gamdast.
Gamshad Gamdas.
Nakumbuka hiyo pasi niliyopiga ni pasi ilikuwa hakuna mtu aliyojua kwamba ile pasi nitaipiga pale. Kwanza ilikuwa ni mbaya, ni mbali, alafu ilikuwa kama diagonal pass, ilikuwa pembeni upande wa kushoto goli lile la green stand. Kwa hiyo nika assume kwamba Gamdast yuko upande wa kulia, ataweza kufanya mkimbio wa kwenda kuifuata pasi yangu nitakayoituma pale katikati. Kwa hiyo ni ile kama sayansi ya mpira ya mimi na Gamshad. Kwa hiyo ile pasi ni pasi ambayo ilinifurahisha sana. Bahati mbaya kipindi kile palikuwa hakuna mambo haya ya TV. Nadhani watu wangeweza kusadiki hiyo pasi ilikuwaje. Kwa hiyo niliipiga hiyo pasi ndefu sana kwenye space.
Ambayo nilimkadiria Gamshadi ambaye naye aliondoka akafanya mikimbio akaenda akaikuta bila mabeki wa Sigara kujua kwamba ile pasi itapigwa kwenye sehemu ambayo hayupo mtu yoyote, lakini Gamshadi akatambua kwamba lazima aende pale, na alipofika amecontrol moja akaenda akascore.
Kipa alikuwa nani wa Sigara kama unamkumbuka?
Kipa kwa kweli simkumbuki, lakini anaweza kuwa kama hakuwa Katuba basi alikuwa Nyalusi, sina hakika sana.
Mwaka miaka ile uko wewe kule miaka ile alikuwa ni Katuba bado.
Inawezekana alikuwa Katuba.
Katuba bado.
Yeah.
Maana Nyalusi nadhani Nyalusi ameingia wakati huko uje tukuu umekaa mpaka 93 wewe. Anaweza akawa yoyote.
Inaweza kuwa alikuwa Katuba, inawezekana kwa sababu na Nyalusi pia alikuwepo.
Hata Nyalusi pia, kwa sababu na ni miaka hiyo hiyo.
Na Nyalusi alikuwepo,
Marehemu Katuba alimtangulia.
lakini mtu ambaye alitangulia alikuwa ni Katuba, alimtangulia Nyalusi, yeah.
Katuba anatoka Ndovu.
Na kupata nafasi ya moja kwa moja, alikuwa Katuba.
Aha, sawa sawa, nimefurahi. Sasa nataka kujua ukiwa pale Tukuyu Stars, kuna zile tu big match ile Mbeya inasimama, lazima waje wale wa njano au wekundu wale. Zile mechi wapi ulianza kuwapokea? Yaani mechi yako kubwa ilikuwa ni ipi kwanza, dhidi ya Simba au dhidi ya Yanga?
Ilikuwa dhidi ya Simba.
Dhidi ya Simba.
Yeah, mwaka 91.
Hebu tuhadithie.
Ya, ile mechi nadhani ilikwenda draw. Lakini pia kama ilivyosema, kwa sababu ndio nilikuwa nainukia, basi nilikuwa na mechi nzuri tu. Kila mechi Mwenyezi Mungu alikuwa ananijalia ninakuwa na mechi nzuri. Hata ile mechi ilikuwa nzuri kwa sababu kwanza nilikuwa nacheza na wachezaji wakubwa, wakubwa sana kwangu mimi, na wakati huu mimi bado hata kucheza national team bado, lakini nilikuwa najitahidi kuonyesha uwezo kwa sababu nilikuwa nakutana na kina Mogela katika eneo langu la katikati nilikuwa niko na kina Gagarino, nadhani kipindi kile bado nani yupo huyu marehemu
Ramadhan Leni.
Ramazan Leni.
Teofil Abega.
Yeah. No, hakucheza Leni. Yeah, nimeshakumbuka vizuri, alikuwa Halfani Ngasa.
Alfani Ngasa, babake Mrisho.
Babake Mrisho. Alikuwa Halfani Ngasa na Gaga.
Na Gaga.
Ya, kwa hiyo nilikuwa na mchezo mzuri kusema kweli, siku hiyo ambayo tumecheza na Simba.
Pale ulimkuta Ngasa ameshakuwa mtu mzima, lakini Gaga alikuwa average. Gaga alikuwa ni brother kwako, lakini average. Na Gaga alikuwa na mapafu. Na alikuwa hachagui mechi marehemu, apumzike kwa amani, sababu hata marehemu Gaga alikuwa hachagui mechi ya kucheza kwa kiwango.
Naam. Ya, kwa hiyo ndo hivyo nilikuwa nasema kwamba ni mechi ambayo ilikuwa bora kwangu, pamoja na kwamba ilikuwa ni mechi kubwa, lakini nilionyesha uwezo mkubwa. Na mechi nyingine ya pili ilikuwa na naam.
Hapo hapo kwenye hiyo mechi umetusimulia kwa haraka haraka sana. Khalfan Ngasa, fundi yule mzee, yule bwana alikuwa fundi wakati wake, na ndio maana ni miongoni mwa wachezaji ambao walicheza kwa muda mrefu. Yule jamaa akaanza mpira late 17th, wale ndio wameipandisha Pamba, unajua, kutoka daraja la tatu la pili mpaka la kwanza, umeelewa? Miaka ya 80 yote akacheza, 80 mwishoni ndo amekuja Simba. Amekaa Simba akaenda akamalizia mpira Pamba miaka ya 90 mwanzoni. Kwa sababu alikuwa ni bora. Amecheza national team. Unajua bwana, ile national team yetu ya moto moto ile miaka ya 80 ile, kina Kasim Manara na wale wachezaji wa panipani wengi wengi na watanga tanga wale wakina umeona, naye alikuwepo kwenye ile timu ya taifa.
Ngasa.
Alikuwa anajua. Pamoja na utu uzima, nataka nipate picha ya pale katikati ya uwanja. Mwenyewe umesema kuwa na TV wakati huo. Unagaga Mister Tobias bwana, alikuwa na nguvu na kila kitu yule. Lakini una mtu Khalfan Ngasa alikuwa ni mchezaji wa aina yako, fundi zaidi, alikuwa si maguvu mali yule. Ilikuwaje pale katikati ya uwanja? Midfield wasaidizi wako walikuwa nani na nani?
Nilikuwa na marehemu Steven Musa fundi.
What a match brother. Kwa nini TV zimechelewa Bongo? Tukuyu kuna Steven Musa marehemu, kuna Sekilojo Chambua. Simba kuna marehemu Gaga, kuna Khalfan Ngasa.
Yeah, Halfan Ngasa. Yeah.
Sijui kwa nini teknolojia ilichelewa nchini. Atakuja kunambia hapa. Yaani mtu yeyote wa mpira ambaye yupo kwenye TV anatuangalia, anasikia watu waliwaona, afu anaambiwa kwamba Tukuyu walikuwa na fulani na fulani. Hata Mkwanga mwenyewe yupo sasa hivi anatufuatilia. Anaambiwa Tukuyu walikuwa na fulani na fulani, na Simba alikuwa na fulani na fulani. Yaani picha inakujia pale palikuwaje katikati ya uwanja. Tusimulie sasa. Sisi picha inatujia, tusimulie ilikuwaje pale.
Ya, ilikuwa mechi kubwa, ilikuwa mechi kubwa kwangu kwa sababu kama nilivyosema wachezaji nilikuwa nacheza nao katika position yangu walikuwa ni wachezaji tayari kama ulivyosema pia na wewe kwamba walikuwa tayari wako kwenye level ya juu kuliko mimi kwa maana ya experience. Lakini unapata experience kutokana na kazi ngumu unayokutana nayo. Na hilo liliniimarisha sana.
Na kubwa niliandaliwa vizuri kwa maana ya kutokuwa na hofu, na kwa kuwa tayari nilikuwa na kipaji kizuri, nilijiandaa vizuri kwa sababu pia nilikuwa nina malengo ya kuwa mchezaji mkubwa. Haikuwa kazi kubwa sana kwangu mimi, pamoja na kwamba nilikutana na changamoto hiyo ambayo kwangu mimi pia niliona ilinipa tabu kidogo, lakini niliweza kuonyesha uwezo wangu na nakumbuka ule mwaka wa 91 ndio niliofanya vizuri hadi mwaka uliofuata sasa nikachaguliwa kwa mara ya kwanza kwenye timu ya taifa ya Kakakuona.
Kwenye national team. Sawa sawa. Sawa sawa. Kuna tukio nalikumbuka katika betu ya midfield pale, hata moja tu kivutavuta kumbukumbu, kwa sababu wote mlikuwa watu siku hizi hapo idara yetu ya sports hapo vijana wanaita tu vitu vitu vitu.
Yeah.
Wakutana na kidali kama tu vitu vitu, yani si ile vijimambo, wakati sema vijimambo wanasema tu vitu vitu wenyewe siku hizi. Nataka tu vitu vitu katikati pale, maana Gaga alikuwa na mambo, wewe ulikuwa na mambo, alikadhalika marehemu Steven Musa, na Halfan alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na vitu.
Yeah. Kwanza kulikuwa kuna tofauti kidogo namna ya uchezaji kwa wachezaji wa kiungo. Kwenye mziki kuna kitu kinaitwa rhythm, kuna solo yeah, kwenye football pia ipo rhythm.
Sawa sawa. Ndio.
Yeah. Kama unavyosema, sijui kwa nini zamani mafundi wengi walikuwa wanacheza sehemu ya kati, sijui kwa nini. Kwa hiyo palikuwa na burudani kali sana pale katikati, na kwangu mimi lazima uwe na vitu vingi, lazima uwe na uwezo wa ball control ya hali ya juu, maarifa mengi kwenye kichwa. Watu wanasema udambwi, tulikuwa tunapiga sana dalis, yaani mtu akija vibaya lazima ummalize, unaona eh? Kwa hiyo ni vitu hivyo ambavyo tulikuwa tunakumbana navyo na vilitusaidia sana, hata mimi vilinisaidia, pamoja na kwamba katika midfielder ambaye alikuwa ananisumbua sana alikuwa mtu mmoja anaitwa Dadi Asumani. Alikuwa ni midfield wa Majimaji ya Songea.
Maji maji.
Lakini ukaniambia hapa niseme changamoto. Changamoto pia niliyoipata ni tukikutana na Majimaji. Unajua watu wengi sijui kwa sababu nilikuwa mdogo alafu labda nilikuwa naonyesha uwezo, walikuwa watu mpira wa zamani ulikuwa mpira wa maneno sana. Sasa nakumbuka marehemu Sikinde ilikuwa lazima aje anivuruge maneno tu, mara kanitemea mate
Kivipi? Anasemaje? Anakutia mate.
mara
Sikinde alikuwa mtavurugu, unasema si Sikinde Mbunga.
ilikuwa tabu sana. Na yeye ndio alisababisha kitu ambacho nilikisikitika sana, kwa sababu unapotaka kuwa mchezaji bora nilikuwa pia sipendi kadi. Mimi nilikuwa sitaki kupata kadi, iwe ni yellow card iwe ni red card, lakini niliwahi kupata red card kwa sababu ya Celestine Sikinde.
Celestine Sikinde Mbunga.
Yeah.
Ilikuwaje? Wapi? Tukio gani?
Ilikuwa Mbeya, Tukuyu Stars dhidi ya Majimaji. Yeah.
Bwana, hiyo dabi ya nyanda za juu.
Kwa hiyo ile tulivyokuwa tunachafua hapo katikati, nadhani alikuwa anarudi kwenda kumsaidia Dadi Asumani na marehemu Octavian Mrope pale katikati, kwa sababu shughuli ilikuwa nzito. Mrope anatumia mguu wa kushoto, Dadi Asumani anacheza namba 8 mfupi, anatumia right foot, lakini ni hatari akiwa hana mpira, ni hatari akiwa na mpira. Kwa hiyo lazima upambane. Sikinde anacheza kushoto, lakini anafinya, anakuja tena kumsaidia kusaidia hawa wachezaji wake wakati.
Kuwasaidia wachezaji wake wa viungo.
Kwa hiyo tunakutana naye pale
Wewe na Steven Musa against Dadi Athmani na Octavian Mrope.
na Octavian Mrope pamoja na Celestine Sikinde.
Se.
Kwa hiyo yeye ndio mtu wa kwanza aliyosababisha nikapata red card.
Ilikuwaje?
Ni katika kuleteana maneno yale. Maana mimi sikuwa nawaza kucheza rafu muda mwingi nikiwa mpirani, nilikuwa nawaza kufanya jambo zuri, nilikuwa nawaza kupata mpira, kuchezesha timu kwa haraka. Nikiwa sina mpira, hatua inayofuata ni kufanya marking kwa nguvu, nikishanyang'anya nafanya mashambulizi kwa kuchezesha timu hivyo. Kwa hiyo nilikuwa siwazi vitu vingine zaidi ya akili yangu kui switch kwenye swala hilo. Kwa hiyo Sikinde yeye alikuwa anatumia experience yake kuja kuniprovoke, kuja kunisemesha, kunipiga viwiko na nini.
Ndiyo.
Sasa ile ilikuwa inanikera. Matokeo yake referee akatuangalia akaona kwamba hawa wanastahili kupata red card, lakini kwangu mimi niliona kwamba sikustahili, kwa sababu kama referee pia angekuwa ni yuko makini kufuatilia vitendo ambavyo vilikuwa vinaendelea uwanjani angeweza kujua, kwa sababu pia kama mwamuzi ni kazi yake kuangalia nani kati ya hawa ambaye analeta matatizo kiwanjani.
Na kwa hiyo jamaa alikuwa anakuja na kutandika viwiko na kutukana.
Maneno maneno anaweza kaja kukutemea mate, na hakuna jambo baya sana Mahmudu kwenye mpira kama kutemea mate.
Wachezaji wa wakati ule walikuwa nazo tena Na kuna kapteni wenu mmoja simtaji, kapteni wenu mmoja ile Yanga yenu ile sida ulimkuta pale.
Sana sana.
Huo ndio ulikuwa mchezo wake kama swila yule kapteni wenu mmoja hivi. Ushamjua? Yule jamaa alikuwa staki bwana wewe.
Mtaje.
Bwana. Defamation hiyo. Yule jamaa kama swila yule rafiki yangu.
Ilikuwa kama silaha.
Mechi zamani tulikuwa tunaingia paka kwenye huku pembeni ya uwanja. Kuna mechi moja alimtemeaga mchezaji mmoja wa Tanga bwana, Yanga na Coast pale. Alivumishia zito kweli kabisa ile inaitwa kozi kabisa ile. Tena ni marehemu huyo mchezaji sasa hivi, maskini ya Mungu. Alikuwa mpole kweli yule mchezaji. Tena mchezaji alicheza Simba baadaye akaenda kule kumalizia mpira Tanga. Alikuwa fullback na yeye bwana. Walikuwa wanagombea mpira upande wa uwanja wa pili wa Taifa kwenye zile picha za marais kule. Kule mpira umetoka amegongana, huyu fullback amepanda. Tena yeye huyo fullback wenu yeye alikuwa yeye ndo anazuia. Kwa hiyo alikuwa amepanda. Umeona bwana. Kwa kupanda yeye ukatoka mpira kugombea pale, yeye katoka kwenda kuchukua yeye bwana likamtoka. Mzito rafiki yangu kaa zege nikasema astaghfirullah. Ehe. Kwa hiyo alikuwa na Mungu apumzike kwa amani bwana Celestine Sikinde Mbunga. Alikuwa anakuwa anakurushia yale mzee.
Ya, lakini bahati nzuri kwenye ile squad ya timu ya taifa ambayo tumechaguliwa sasa kaka kuona, bahati nzuri tukawa naye sasa. Alikuwa rafiki yangu mkubwa na akawa roommate wangu.
Na ndo mpira ulivyokuwaga.
Kwa hiyo yale ni mambo ya mpira ambayo yalikuwa yanatokea kiwanjani baina ya timu na timu nyingine, kwa sababu kila mchezaji alikuwa anataka kuisaidia timu yake ifanye vizuri.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa Seki, Mahmud Mkumbushe Chambua mwaka 93 Kusazi na Yanga uwanja wa Sokoine, tukiwa alipata penati, aliyepiga mpira ugonga mwamba ukamrudia Chambua ambaye aliupaisha mpira, alilaumiwa sana. Mechi iliisha 1-1. Mimi afisa mstaafu wa magereza James Ntengo. Bwana, sijaona message ya rafiki yangu Yomba Yomba Madaba wasongea katika hili la Celestine Sikinde Mbunga, kwa sababu Yomba Yomba ni watu ambao walicheza majimaji baadaye, kwa hiyo wangekuwa namfahamu vizuri sana Celestine Sikinde Mbunga. Na ule undava undava wake ule uwanjani. Mimi sikuwahi kujua kama brother alikuwa mndava mndava. Nilikuwa namuona mstaarabu tu. Kumbe alikuwa na mambo. Umemuelewa huyu?
Nimemuelewa lakini sikumbuki.
Ngoja nirudie. Mahmud mkumbushe Chambua. Mwaka 93 ni kweli ulikuwa huko Tukuyu na Yanga uwanja wa Sokoine, Tukuyu alipata penalti. Aliyepiga penalti mpira ukagonga mwamba. Yaani kwa mtu alipiga mpira ukagonga mwamba. Ukagonga mwamba ukakukuta wewe. Lakini wewe ukapaisha ukalaumiwa sana. Mechi iliisha sare ya 1-1. Huyu ni afisa mstaafu wa magereza James Ntengo.
Sikumbuki na nataka kuhisi kwamba huyu atakuwa ni shabiki wa Simba. Anataka kuchagiza tu, lakini sikumbuki kama kwa sababu mwaka 91 nataka nikupe 93.
Kwa nini watu mnapenda kuweka Usimba na 93?
Oh, 93 Steven ashaondoka. 93 niko Tukuyu bado ndio.
Ndio.
Sikumbuki kusema kweli. Sikumbuki.
Yaani anasema mlipata penati. Ikapigwa ile penati. Baada ya kupigwa si wewe mpigaji, lakini gonga mwamba ikarudi. Iliporudi ikakukuta wewe. Kwa hiyo ulivyorudi wewe ukapiga mti. Sawa? Sasa nikitazama maelezo anayoyasema huyu ni kwamba labda wewe ulikuwa una uyanga fulani tangu uko Tukuyu.
Si ndio maana nikasema nahisi kama yeye ni Simba zaidi na anataka.
Kwa nini umehisi hivyo?
Ni swali la kizushi kidogo.
Hapana, hapana. Yeye amesema yuko vizuri. Amesema tu kwamba ulilaumiwa baada ya kupiga juu.
Okay, ngoja nikubaliane naye, inawezekana japo sikumbuki kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Ya, inawezekana labda ilitokea hivyo, lakini ni jambo la kawaida kwenye mpira. Ya.
Sawa bwana. Sule Msiagi wa Arusha anakuambia ulikuwa fundi, anakubali sana. Afu sasa amekuja Ofen Martin hapa. Sasa Ofen Martin atatupa habari tofauti kidogo. Habari Mr. Bin Zuberi, namkumbuka Chambua alikuwa kiungo bora kwa kutokea Tanzania. Pia mpe hongera kwa kujitunza, yupo vizuri. Vipaji hivyo kwa sasa ni vichache sana. Ona tumeanza kuwadharau wachezaji wetu na kuwathamini wageni. Analionaje hilo Chambua? Ofen Martin goalkeeper wa mpira. Nilifikiri anataka kusimulia habari za wewe kupiga kwenye mti. Ehe.
Namshukuru pia goalkeeper wangu huyo wa ushirika ya Moshi kwa wasifu huo. Naam.
Sawa. Mechi uliosimulia hapo ni dhidi ya Simba. Big match nyingine against timu za mikoani ni dhidi ya Yanga. Mechi gani dhidi ya Yanga? Nataka kumbukumbu ya mechi moja dhidi ya Yanga.
Ya, mechi tulicheza mwaka 91 pia. Dar es Salaam hapa.
Ilikuwa mechi ngumu pia, pamoja na kwamba kwa kipindi kile niliona kama labda referee na hapa nataka niweke wazi. Mimi nilikuwa najali sana timu ninayochezea. Sikuwa najali mapenzi kabisa wakati nacheza mpira. Yaani sana sana. Kwa sababu gani? Nilijua hii ni ajira. Yaani sikuchukulia, yani mimi sichukulii mpira hize. Mimi nachukulia kama ni kazi muhimu sana. Kwa hiyo na nilikuwa nataka kutengeneza maisha yangu kupitia football.
Ndio.
Kwa hiyo mechi nimeikumbuka kwa sababu nilikuwa mkali sana. Na picha moja bahati mbaya sijawahi kukukabidhi hiyo picha. Nikilalamikiana na China na mwamuzi, mimi nikiwa na Salum Kusi. Na kipindi kile tulikuwa tuna utaratibu fulani, yani hizi timu za mikoani zikija kucheza na Simba lazima tujitahidi tuvae jezi za rangi ya njano.
Ndio, ndio.
Tukicheza na Yanga lazima tujitahidi kucheza nyekundu.
Navaa nyekundu.
Kwa hiyo siku hiyo tulivaa jezi nyekundu. Sasa unapocheza mechi ngumu kwenye jua kali hapa Dar es Salaam, na wakati ule pichi ni mbovu, ulikuwa unarudi dressing room kule unashindwa hata kukaa. Yaani hapa kaliki hakuna feni, hakuna AC, hakuna nini. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo tulikuwa tunajitolea sana kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni moja ya mechi ambazo naikumbuka kwa sababu ilikuwa mechi ngumu ambayo pia nahisi kama mwamuzi pia hakuwa sahihi, japo mwamuzi wa kipindi kile katika hiyo mechi sikumjua ni nani. Lakini dhamira yetu ilikuwa ni kufanya vizuri katika hivi vilabu vikubwa. Bahati mbaya tu inatokea tulipoteza nadhani mchezo ule.
Bato ilikuwaje siku hiyo? Bato ilikuwaje pale katika midfield?
Oh,
Bado Steven Musa marehemu mko naye.
no, wakati huo
91 umesema?
Steve kashaingia
Steve ameingia Yanga mwaka 92, mwaka 93, 92 mwishoni 93.
92. Yeah. No, kaingia 92 ndio akachukua Eastern Central kule Kampala 92. Yeah.
93.
No.
Eastern Central ilifanyika Januari 93 baada ya michuano yenu ile ya challenge ile.
Okay, lakini yeye alikwenda Yanga nadhani 92.
Yeye ni mmoja kati ya wachezaji wapya wa Yanga msimu wa mwaka 93.
Okay. Kwa hiyo pale katikati alikuwepo China,
Upande wa Yanga Athmani Abdalla China,
alikuwepo Isa Sumani, kitu kama hicho, alikuwepo Isa.
marehemu Isa Athmani, na ndio wao walikuwa wanacheza miaka hiyo.
Ndio hiyo bato ilikuwa hapo. Lakini mimi nilikuwa na Steven Musa, wakati mwingine nilikuwa pia na John Moses Kanyiki hapo katikati. Kwa hiyo nakumbuka kwa hawa wachezaji nadhani ndio walikuwa wako upande wa Yanga, na hao niliokutajia walikuwa upande wetu wa Tukuyu Stars ya Mbeya.
Palikuwaje pale katikati? Maana da.
Palikuwa hatari, palikuwa kama nilivyokwisha sema hapo mwanzo, nilikuwa nasema kwamba sijui kwa nini midfielders wengi wa zamani walikuwa bora sana. Yani ilikuwa ni ushindani, yani kila mechi kila mtu anaangalia nani atamsumbua mwenzake kati ya wachezaji wa viungo wa timu fulani na timu nyingine. Kwa hiyo ushindani ulikuwa ni mkubwa, na nimesema mwanzoni kwamba mimi nilikuwa bado ndio natengeneza uzoefu kwa sababu China tayari alikuwa tayari mchezaji mkubwa. Marehemu Isa Sumani pia alikuwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo palikuwa na kazi kubwa ya kufanya pale ya ziada, na kilichokuwa kinanisaidia pia ni hiyo damu changa. Kwa sababu ukiwa na umri mdogo unajitunza, unafanya mazoezi vizuri, kwa vyovyote vile utakuwa kazi yako uwanjani inaonekana vizuri, na ndicho ambacho kilikuwa kinanisaidia. Yeah, lakini nilikuwa napata ugumu kwa sababu nilikuwa nacheza na wachezaji ambao tayari walikuwa ni wazoefu.
Sawa. Mazoefu. Kuna mtu anaitwa Maulid wa Kigamboni anasema alimuona Chambua mwaka huu alipokuwa timu ya taifa ikakuona. Wakati huo nilikuwa nasoma Kibaha High School. Alikuwa mdogo sana lakini hodari uwanjani, Maulid wa Kigamboni. Lakini kuna mtu anasema anaitwa Farhani Hashim, niko Mbezi Beach. Ufre Martin ameuliza nini mtazamo wa Sekilojo juu ya vilabu vyetu kwa sasa kubaikia wachezaji wa kigeni? Hajajibu. Haya bwana, hebu jibu bwana. Lakini hajauliza swali, amesikitika. Martin amesikitika sasa hivi tunababaikia wageni kwa sababu hakuna wachezaji wazawa wa viwango vyenu. Nafikiri ndio nilivyomuelewa. Na ule bwana ambaye alisema ni afisa magereza James Mtengo, mwana ukamtuhumu kwamba yeye ni Simba, amesema bwana, mimi ni mwanachama wa Yanga na nilikuwa mshabiki mkubwa wa Chambua, ila akamwambia hii ulipiga, yani ulipata rebound ukaipeleka, ya kazi gani kuifunga timu yangu?
Na nakumbuka nishamjibu kwamba inawezekana kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo inawezekana labda ilitokea.
Na yeye amejitetea asema bwana yeye Yanga mwenzio. Steven Musa alijiunga na Yanga mwaka 92, afisa mstaafu wa magereza James Mtengo. Ndio 92 mwishoni kwenda 93. Kwa sababu mwaka 92 sawa bwana, Yanga walicheza klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Wanafungwa na Simba ile kwa penalti. Ken Mkapa anapewa kadi nyekundu pamoja na Mzirai. Sawa bwana. Pale katikati midfield walikuwa ni Sathmani, marehemu Gaga ndo alikuwa midfield wa Yanga. Yeye alikuwa bado hajaingia. Sijui. Kuna rafiki yangu Kunabi naye ana kumbukumbu nzuri kama mimi. Ule usajili wa 92, Steven Musa alikuwa timu ya taifa ya wakubwa ile, alikuwa achezi, alikuwa mchezaji wa benchi
Sasa ngoja nikukumbushe kidogo. Wakati mimi na kwenda national team ya Kaka Kuona, Steve kama sikosei, yeye alikuwa kwenye timu ile.
ya wakubwa, alikuwa Victoria, lakini alikuwa hachezi.
Alikuwa hana nafasi sana. Lakini nakumbuka tu kwamba ule mwaka 92 wachezaji wengi waliondoka akiwepo Steven Musa, kwa sababu waliondoka Juma Rajabu kwenda kucheza reli na Joshua Kilale kwenda kucheza reli.
Sio hana sana, hajacheza hata mechi yoyote.
Marehemu Steve yeye akaenda Yanga. Kwa hiyo mimi nakuja hapa kujiunga na timu ya taifa, Steve yuko Yanga Afrika. Sasa kwenda kuchukua Eastern Central Club Champion kule Kampala ilikuwa mwaka 93 kama ulivyosema.
Inawezekana. 93.
Kwa sababu mara nyingi inafanyika Januari yale mashindano.
Inawezekana bwana, miaka hiyo akawa amekwenda kucheza. Amekwenda kucheza, lakini all in all alikuwa Yanga kipindi cha 92 93. Sawa, tusipotezee. Abdallah Suleiman Kaburu ametumia ujumbe. Steven Musa 92 ni sawa, huyu Abdallah Suleiman Kaburu ametuweka sawa. Sasa ni sawa sawa kwa sababu na huyu 91 92 alikuwa Yanga, ndo msimu wake wa mwisho. Nafikiri na 92 ndo ameachwa Abdallah Kaburu. Sawa, Seki. Kuna mechi ulionyesha dalili fulani kama wewe ni Yanga. Ilipigwa mechi pale, nadhani ilikuwa mechi yako dhidi ya Yanga ya kwanza. Ilipigwa mechi na Tukuyu na Yanga pale. Baada ya ile mechi ulikwenda kupiga picha na kila mchezaji nyota wa Yanga. Ulipiga sijui na Lunyamila, ukapiga picha sijui na tena hizo picha zipo, kama picha akituwekea hapa tutaziona.
Willy Martin.
Yaani kila mchezaji wa Yanga uliompenda ulipiga naye picha. Sasa hii story nilipewa na mtu mmoja wa Tukuyu, asema watu walikujua kama wewe ni Yanga siku hiyo. Huyu ni Sekilojo. Nyuma yako ni nani huyo? Alikuwa ni
Hapo ilikuwa Kaka Kuona, nadhani ilikuwa Mwanza hapo.
Kakuona Mwanza. Hii kwa ni finali? Hii sio nusu finali.
Tulikuwa tunacheza kama
Hii nusu finali ndio umefunga goli mechi wewe.
na Malawi, dhidi ya Malawi.
Dhidi ya Malawi umefunga goli 1-0.
Dhidi ya Malawi.
Tutafika huko kwenye hiyo. Huyu wa nyuma nani? Rubega, Mariam Rubega.
No, huyo ni mshabiki tu. Mechi imeisha hapo, nafikiri wanafurahia, lakini simkumbuki, nadhani shabiki.
Jezi namba 10 bwana.
Sio Rubega. Rubega ni bega.
Jezi namba 10 umevaa hii.
Ndio.
Na viatu vao umeviona hivyo. Ila soksi sio za Moka.
Hapana.
Sawa. Hebu pekua pekua hizo picha bwana, kuna picha tutaona. Tupe nyingine haraka haraka. Hey, na hii wapi?
Hii ndio mechi ile nikwambia Tukuyu Stars dhidi ya Yanga.
Sasa hii mechi umelalamika lalamika tu lakini hujaenda deep. Umelalamika nini sijakuelewa. Umesema sijui refa na nini lakini jua lilikuwa kali.
Nilikuwa nasema kwamba lengo la vilabu vyetu au lengo siku ile la Tukuyu ilikuwa ni kupata matokeo mazuri dhidi ya Yanga.
Lakini mkapigwa.
Lakini referee hakuonyesha uchezeshaji mzuri. Kwa hiyo tulikuwa tuna kama kulalamika kama hatuchezeshwi inavyofaa. Ndio maana nikasema kwamba tulileta kidogo rabsha.
Unaona. Jezi namba 10 hiyo bwana.
Ya.
Kuna Tukuyu ilikuwa inavaa jezi namba 10. Aya, twende angalau nyinyi mlikuwa mnavaa jezi zenu. Kuna timu zilikuwa zinavaa Sharp, zilikuwa zinavaa Carlsberg.
Hapo ilikuwa Kuwait nadhani timu ya taifa.
Aya, twende nyingine. Pekua nyingine. Bwana, was Germany bwana. Timu gani? Umekeza timu ya taifa ya Ujerumani she?
Hapana. Hapo ilikuwa mazoezini Tukuyu Stars, uwanja wa Sokoine.
Na umeipatia kweli full ile bukta ile la socks nyeupe. Bwana. Ali viatu vyeusi. Haya, tena nyingine. Hiyo ndo Tukuyu sasa Manyamba.
Hiyo 91 hiyo Tukuyu Stars. Bado mdogo sana.
Hizi jezi zilitoka Uingereza.
Ya, hiyo wakati ule Ramlik Patel kaka alikuwa analeta jezi zake kutoka Uingereza. Na zilikuwa jezi bora sana, na hizi ndio zilizo kwa wale wachezaji wa Tukuyu waliocheza 86 ndizo ambazo walichukulia na wakina Yusuf Kamba Tiga na kakaangu mmoja hivi ambaye nilimrisi pale jezi yake, ndio jezi zao hizo kipindi kile, na wakina Peter Mwakibibi, Richard Lumumba.
Jezi za Kiulaya kabisa wakati huo, zilikuwa jezi za kawaida kawaida. Tena nyingine?
Hii ilikuwa Shinyanga mazoezini, Yanga Afrika hiyo. Niko na Mohamed Hussein hapo, tumetoka mazoezini.
Sawa sawa. Nyingine?
Hiyo Tukuyu Stars niko na Muhesa Kiweru.
Fundi mwingine.
Ya Tukuyu Stars.
Bwana, kumbe ulikuwa mrefu kwa Muhesa eh? Tena nyingine.
Tulikuwa sawa.
Ehe.
Hii tunacheza mechi dhidi ya Reli, nimetoka kufunga goli, nyuma yangu yuko Edibily na Saidi Maulidi wana, unajua ukifunga goli tena unapata mshawasha huko kimbia. Yeah.
Nyinyi mlikuwa amjazi ya nani?
Hapana, kila mtu na style yake.
Mudi alikuwa anaruka sarakasi na Edibily. Ehe, mechi yenyewe ndio hii hapa. Ulipiga picha na kila mchezaji mzuri wa Yanga, afu look like unamwadmire na kuangalia bana Yanga.
No, hii naweza kusema huyu ni Will Martin. Wakati tukiwa wadogo zaidi tunacheza ile ligi nilikwambia kule, tuliwahi kukutana naye akitoka timu moja ya Kyela, mimi nikiwa nachezea timu moja ya Ngorongoro pale Mbeya mjini.
Nungu. Sasa uangalia story bwana, Mnyakyusa mtu wa Mbeya amekuja ameibukia katika Premier League ya mkoa wako wewe wa Kilimanjaro. Na wewe Mpare mtu wa Kilimanjaro umeibukia Premier League ya timu ya mkoa wa Willy Martin Mbeya.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo tulikumbukana, siku nyingi hatujaonana tangu tumeonana tukiwa wadogo kwenye ligi daraja la tatu.
Haya sawa.
Ndio tukakutana hapa 91. Kwa hiyo nikapata picha hiyo kwa maana ya ni kumbukumbu kama kwa maana ya kwamba wote Mwenyezi Mungu atujalia tumecheza Super League. Ile mwenzangu wakati huo tayari yuko Yanga.
Nimependa message ya jezi zenu Tukuyu Stars mlizovaa. Yanga walikuwa watangaza usafiri wa bahari, lakini nyinyi mlikuwa mna ujumbe muhimu sana kwa jamii. Sio umeona huo eh?
Ndio.
Sawa. Twende nyingine. Hapa mpiga picha anachelewa hapo eh? Vipi tayari uko unamuuliza hapo tayari?
Sasa hapo bwana Edi alikuwa ananipenda sana kwa sababu mimi nimemtangulia Edi kucheza Super League. Ya, mimi nimecheza mwaka 90 mechi tatu nilizokuambia, lakini nikapata nafasi zaidi mwaka 91. Edi kaingia Yanga mwaka 92. Kwa hiyo
Yanga 93 ameingia.
Edi okay, lakini huyu alivyokuja kupiga hii picha ni kama kunifuata mdogo mwenzake, wewe pamoja na kwamba kidogo yeye ni mzidi kwa maana ya umri kidogo.
Yeah. Tena hilo Mwaka gani ilikuwa hii?
Hii sasa sikumbuki ni mwaka gani, lakini ilikuwa katika uwanja wa Sokoine pale Mbeya.
Sawa sawa. Hii mwaka wake wa kwanza hii Yanga 93. Mara 94 mkawa wote tena.
Hii ndio mwanzo kabisa Edi anacheza Yanga. Wala hujakosea.
Sawa sawa. Ehe. Nyingine? Ah, bwana.
Hii sasa tumeshakutana.
Mkutana na Edi hapa.
Constantine Kimanda. Hii ni timu yangu ya muda wote ya mwaka 94. Yaani ni kikosi bora kwangu mimi katika maisha yangu yote ya kukaa miaka 14 pale Yanga Afrika.
Japo mlipigwa 4 na Simba.
Yes, lakini ziko sababu, isipokuwa ndio mechi ndio timu ambayo naikubali sana na kuita timu bora zaidi.
Nani nani hao hapo tutajie?
Kushoto kwangu ni Edibily, anayefuata kule ni Constantine Kimanda ambaye sasa hivi yuko Belgium anafanya kazi huko.
Okay. Mnawasiliana?
Ya, tulikuwa tunawasiliana lakini niliacha kuwasiliana naye mwaka jana. Sijawasiliana kusema mwaka huu sijawasiliana naye tena, lakini miaka ya nyuma tulikuwa tunawasiliana.
Sawa sawa. Twende nyingine. Very famous picture.
Oh, hapa ilikuwa Bahrain. Bahrain tulikuwa tunaenda sijui ni Kuwait, sikuwa tunaenda Egypt, sikumbuki vizuri, lakini hapa ilikuwa ni uwanja wa ndege wa Bahrain. Tulikuwa nadhani ilikuwa ni Kuwait tunaenda. Sina hakika kwa sababu safari nao kipindi hicho alikuwa
Kuwait mkaona kwenda kwenye mechi za kirafiki.
tulienda friend match kule, tulialikwa na mfalme.
Ndio mliibiwa mabegi yote?
No, ile tuliibiwa mabegi tulikuwa tunatoka Cameroon, tulikuwa tunatoka Liberia. Tulikuwa tunatoka Liberia.
Okay. Mlilipwa?
Ni mimi tena nimepoteza mimi, sio wote. Mimi peke yangu nilipoteza begi. Ya, kwa sababu ndege tuliyopanda ilikuwa ni Air Cameroon ambayo ilikuwa inaanzia safari zake Nairobi. Kwa hiyo hata tuliporudi pia tuliishia Nairobi, Nairobi tukachukua basi kuja Arusha. Sasa wakati tunatoka Nairobi kuja Arusha ndio njiani hapo, maana ilikuwa usiku. Ndege iliteremka usiku. Kwa hiyo nikaibiwa begi langu moja tu na sikuweza kulipata, na chama cha mpira Fati kipindi kile walisema watanilipa, lakini hawakuweza kunilipa.
Mungu ampumzishe kwa amani mzee Ndolanga. Begi
Hapo kuna Edbill,
ndio?
yuko na James Tungaraza Bolizozo marehemu na mtu wa Kiwelu kule upande wa kushoto. Yeah.
National team hiyo.
Yeah.
Dally Kimoko, marehemu Tungaraza bwana. Rafiki yake sana Clarence Kunambi. Ehe. Nyingine? Rest in peace Steven bwana.
Hii bwana,
Ma midfield hao.
hii siku ninayokuambia ile tunajiandaa kucheza na Yanga. Kwa hiyo tumefikia kwa mfadhili wetu huyu bwana, Jina limenitoka, nasikitika sana. Sijui kama Juma Rajabu anaangalia kipindi anaweza akatuma message, lakini ni jamaa alikuwa anatusaidia sana na alikuwa anakaa Manzese. Hapo ni Manzese, niko na Steve Musa tunakula chakula cha mchana kwake.
Mfadhili wa Tukuyu Dar es Salaam Manzese.
Lakini ni mtu alikuwa anafanya kazi kule Mbeya, ulikuwa na magari yao, yeye alikuwa anakuja kwa hiyo ni mtu wa mpira sana, akawa anaamua kutusaidia.
Magari yao yalikuwa yanaitwaje?
Na nini?
Magari yao yalikuwa yanaitwaje?
Nimesahau pia, sijui highway nini sijui, lakini ni mtu ambaye ametusaidia sana. Kwa hiyo hapa alitualika nyumbani kwake kwa hapa Dar es Salaam, tukapata chakula cha mchana. Baada ya hapo tukapanda basi kuelekea uwanjani, tukaenda kuvaa kwa ajili ya mechi na Yanga kama sikosei.
Na mechi na Simba na Yanga ndio mkaonewa sana.
Nahisi ni ile mechi.
Na hii msosi gani mlikuwa mnagonga?
Wewe si unaona hapo kama Steve anavyopiga. Ndio hali zetu za zamani hizo. Pamoja na ubora uliokuwepo, lakini mazingira yalikuwa ni hayo wakati huo Tukuyu Stars.
Steve Musa. Mungu apumzishe kwa amani huyu jamaa bwana, alikuwa mshikaji wangu sana bwana.
Naam.
Nyingine alikuwa rafiki yangu kabla ya wewe rafiki. Hii haionekani vizuri hii, lakini kwa haraka haraka imeshaeleweka.
Sasa hii ni ya nyuma kabisa, mwisho mwisho huku.
Ya mwishoni, hii kwa ni mwaka 2000 na 2000, mwaka hii 2000, si Mnyambegu namuona hapo.
98 namuona Ali Mayai.
Sio 98, sio 98.
Namuona Ali Mayai.
Hii ni mwaka 2000, 2000 na mwaka 2000 sababu Tambwe yupo na Bajwala. Hii sio 98.
No. No, hii ni Ali kaingia Yanga 98. Ali huyo hapo.
Si ndio? Lakini mwaka 2000.
Ali Bajwala yule pale, alafu 99, ngoja nikukumbushe bwana, 99 ndio tumekwenda kucheza kuchukua ubingwa wa Eastern Central Club Champion kule Kampala tena kwa mara nyingine. Baada ya 93 ilikaja 99.
Chachala alikuwepo?
Naam.
Chachala alikuwepo?
Nasema hii timu hii nimemwona Bajwala pale, ndio maana nikasema Ali
Okay. Kwa maana ya kuwepo kwa Chachala, hii ni timu ya mwaka 2000. Na hii mechi hii nafikiri ilikuwa mechi dhidi ya Mtibwa, sijui pale Morogoro.
Ndio, kwa sababu namuona Patrice Tambwe hatukuwa naye 99. Yeah.
Ntambwe 99 alikuwepo.
Hakuwepo. Kule Kampala hakuwepo.
I'm not sure about Kampala, lakini kwenye timu kwenye ligi 99 alikuwepo kwenye ligi.
Hakuwepo. Kwenye Eastern Central.
Inawezekana alikuja baada ya Kampala, alikuja baada ya Kampala.
Ndio maana nakubaliana na wewe kwamba hii inawezekana ilikuwa 2000 kwa sababu 99 Tambwe hakuwepo.
Ilikuwa ni 2000 kweli. Ila kwenye ligi kuu, kwenye ligi nitakumbusha Tambwe alikuwepo, na mechi ambayo Yanga nyinyi mngekuwa mabingwa 99 ya mwisho na Mtibwa Uhuru pale, Tambwe ndio alifunga goli la pili, mnawafunga Mtibwa goli 2-1, mkaanza kushangilia ubingwa.
Kuwepo kina Saidi Mwamba
Baadaye Kapuya akaja akawapa rufaa Mtibwa ubingwa wa mezani. Kumbuka picha, mlishinda goli 2-1. Ujamaa alipiga bonge ya shuti, ligonga mwamba hivi, kamwangaisha, ilikuwa ni Nemes yule, ikatinga, mkashinda goli 2-1. Tena hiyo mechi paka Simba walikuwa wanawashangilia nyinyi Yanga, sababu walikuwa na beef na Mtibwa. Kuna mechi yao Mtibwa na Simba walizinguana, kwa mashabiki wa Simba wakawa wameichukia kweli Mtibwa. Kweli kwa mara ya kwanza nashuhudia mashabiki wanakaa jukwaani wa kulia na kushoto kwa shamba la bibi, wote wa Simba na Yanga wanashangilia timu moja. Nilistaajabu sana hicho kitu. Kuna watu watakuwa wanakumbuka hiyo mechi. Yaani Yanga walipata support ya Simba kwenye ile mechi. Yanga anashinda goli 2-1. Baadaye mzee Kapuya akapekua pekua mafaili ya rufaa kule, Yanga mkapokonya ubingwa, akapewa ubingwa Mtibwa. Sasa umekumbuka goli pia alifunga Utambwe 99 dhidi ya Mtibwa hapa Uhuru.
dhidi ya timu gani? Hapa Dar es Salaam. Okay.
Sema kule Kampala kweli hakuwepo.
Kule hakuwepo.
Inawezekana alikuja baadaye.
Kule hakuwepo kabisa. Kule hakuwepo kabisa.
Hakuwepo.
Yaani ile ni mechi za kumbukumbu nzuri kwangu mimi. Kwa hiyo ni mdogo kaja juzi juzi. Mimi sione kama ni tulikuwa naye kule, hakuwepo kwa sababu hata ukiangalia picha nataka nikukumbushe kidogo. Kwanza golini Manyika, kulia alikuwa anacheza Justus Bajwala au Mzee Abdalla, kushoto huyo Bajwala, lakini namba 4 alikuwepo anacheza Shaban Ramadhani au Saidi Mwamba, Ali Mayai,
Nadhani ndo walikuwa watu wa katikati walikuwa hawa.
kule mbele ya Kida Makunda niko mimi, kwa Mohamed Hussein Edibili, Kaliongala,
Kali Ongala, Mohamed, marehemu Saidi Mwando, Efrem Makoe alikuwepo.
Efraim Makoe, Muhando umemtaja marehemu.
Umeona bwana.
Ya, Tambwe.
Kwenye benchi midfield alikuwa anakaa Dennis Law, Salvatore Edward anacheza, Idi Moshi alikuwa super sub kipindi timu ile.
Sawa sawa.
Sababu pale ile timu ilikuwa na strikers wengi. Idi Moshi in fact amekuja kuiteka forward ya Yanga baada ya kuondoka wakina Kali au Aneli Mohamed kwenda Uarabuni, ile ndo akawa anakutana anategemewa kuwa striker kuangusha, akawa anawafunga Simba. Lakini kabla ya hapo Idi Moshi alikuwa alivyoingia Yanga alikuwa anatumiwa kama midfield, alikuwa anatokea bench kumpokea mara nyingi Salva.
Na hapa mechi hizi hakucheza mara nyingi sana hizi mechi za Kampala, kwa sababu alikuwa anacheza Shaban Ramadhani labda kuingia yeye, lakini sana sana alikuwa Shaban Ramadhani anacheza pale namba 6.
Idi alikuwa anaingia, alikuwa anaingia.
Yeah.
Sita Shabani, namba 8 Salvatore Edward.
Na Dennis Law alikuwepo, Dennis Law ndo alikuwa achezi kabisa. Umeona 4 na 5 marehemu Saidi na Ali Mayai.
Ali Mayai.
Sema mechi ya kwanza anza mtu mmoja Goret Mwakipesile.
Naye tulikuwa naye.
Mkanyoka 3-0. Mlipigwa 3.
Tulipigwa 3 na Rayo.
Mkachukua ubingwa baadaye. Very famous story na inafahamika sana. Kwa hiyo tumekubaliana juu ya hii timu kwanza maana tu kuna mtu anaitwa Mnyambegu, sinamkumbuka, alisajiliwa dirisha dogo, alitokea Toto Afrika, striker mmoja.
Alikuwa Toto.
Alisajiliwa yeye na Karume Songoro. Striker wa Karume anatoka Pamba, huyo anatoka Toto. Karume alikuwa na height moja nzuri.
Na kisa cha kumsajili alitufunga mechi moja ya mvua mvua sana hapa Dar es Salaam, alitupiga goli kama sio 3, alitupiga 2.
Aliwafunga.
Ndio tuka Sauko akamkubali sana, marehemu Sauko akamchukua. Yeah.
Huyu hapa japo kwa haionekani vizuri, lakini huyu alikuwa ni nani?
No, simkumbuki huyo. No, alikuwa nadhani alikuwa ni mfanyakazi wetu. No, huyo alikuwa mchezaji, sema simuoni vizuri, picha haionyeshi vizuri. Yeah.
Mchezaji na kavali socks za timu. Twende nyingine kwa haraka haraka na muda na wenyewe unakimbia. Ehe, sasa hii ndo ile timu yenu ile. Nilikuwa na swali moja la kukuuliza wakati muda unakimbia kimbia. Ulifanya vizuri Young Africans baada ya kusajiliwa mwaka 94. Mliingia wewe, aliingia Fumo Felician mpya. Uliingia wewe Fumo wapya.
Tuliingia mimi Fumo Felician, marehemu Nico Bambaga, Kimanda Constantini, Ngando Ramadhani, Jobi Ayubu, marehemu Ali Yusuf Tigana, Wewe Manyanya na marehemu Bolizozo na David Mjanja pia.
Nico Bambaga marehemu, Kontani Kimana, Ngando Ramadhani, Jobe Ayubu, Ali Manyanya kadhalika na David Mjanja.
Yeah.
Sawa eh? Mliingia wachezaji wengi sana, mliingia nyinyi wachezaji vijana wadogo wengi kwa sababu waliokuwepo Yanga wengi walikuwa wanaelekea ukingoni, walianza kucheza miaka ya 80.
Na Joshua Kilale
Kwa kocha alikuwa ni Nzwai Saba na Tambwe.
na Mzee Tambwe.
Kwa walikuwa wanataka kufanya revolution kwenye ile timu. Ajabu ile ikafeli fulani hivi. Ulicheza vizuri msimu ule, mnakuja kufungwa na Simba, watu wanasema ni migogoro na nini, zile goli 4 wanasema 4, na wewe ushakuelezea 4 ukucheza ile mechi wewe ulicheza eh?
Nilicheza tena, yeah.
Hebu pekua pekua hizo picha, kuna picha nitafuta za vikosi vya Yanga. Leta nyingine, leta nyingine, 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 nyingine. Hii hapa. Rudi rudi nyuma. Hii hapa. Wewe ndio ulikwenda, ulikuwa huyu hapa. Si ndio mnanyoka 4 siku hii? Ndio hii mechi. Ndio hii mechi.
Na unaona bandage yangu?
4 6 8. Kuna mtu alikuwa captain hapa, alikuwa ameondoka hapa.
Yes, kwenda kupiga kura.
Alikuwa ni nani? Tumtafute haraka haraka.
Nadhani ni Ken, nadhani alikuwa
Kenny yupo. Mohamed yupo hapa? Mohamed Hussein yupo hapa?
hayupo.
Ndio huyo huyo.
Hayupo hapo.
Mohamed Hussein ndio kwenda kupiga kura.
Yeah, hii mechi ndio ile ya 4, maana nakumbuka nilikuwa naumwa lakini nililazimishwa. Nakumbuka unaona bandage hapo kwenye paja?
Visingizio hivyo.
Unaona bandage kwenye paja hapo?
Visingizio hivyo seke. Nyie kubaini mlinyooka goli 4 tu basi.
Unataka nikuelezea au unataka useme wewe?
Kwa sababu 4 sio mara moja kupigwa na Simba. Mmepigwa mwaka 2002 ile. Na wenyewe ulikuwa unaumwa.
92.
2002 zile 4 za Tusker pale. Selengo anapiga goli 2.
Ile sababu zake sinaeleweka, nilishatoa.
Yaani Yanga mna sababu sana mkinyooshwa.
Nilishatoa ile. Alafu kwa timu hii sasa, hii timu ilikuwa timu bora sana. Yaani tusingeweza kutoka.
Hata Simba ilikuwa bora ya mwaka huo.
Hii timu ilikuwa bora sana. Tena hapa nadhani kama sio tena hapa na isije ikawa Kabunda ndio alikuwa hayupo.
Kabunda si huyo hapo wa kwanza hapa mwaka huo anaitwa Msudani kipindi hicho.
Kabunda yule pale. Basi anaweza akawa alikuwa
Msudani anaitwa Msudani. Hapa Mangwito Mkati.
Sele Mese Mkate.
Sawa bwana. Huyu ndo watu walikuwa wanapita sana. Akipita akiteleza hivi Dua Saidi ameiweka imo. Kenny Mkapa, Steven Nemes, Kimanda, Kabunda. Kwa 4 na 5 wenyewe wamekaa wawili pamoja hapo. Sawa. 2 na 3 hawa hapa. Sawa bwana. Alafu striker namba 9, namba 9 na 10 striker. Tena mmekaa vizuri.
Sasa ngoja nikukumbushe sasa kwa faida ya, sikiliza basi, kwa faida ya watazamaji.
Midfield hapo. Hii mjipangaje? Ndio.
Hii mechi ndio ile mechi ambayo nakwambia ilileta, ulikuwa na mgogoro mkubwa kati ya Yanga kwa Yanga. Mzee Mengi wakati ule alikuwa anaanzisha kutoka mabadiliko kuwa na kampuni.
Mpango wa kutaka Yanga kwa kampuni.
Kwa hiyo pakatokea makundi mawili kati ya Yanga asili na Yanga kampuni. Kama unakumbuka vizuri Mahmudu, wakati ule mwandishi wa habari utanisaidia vizuri, mpaka ilifikia hatua tulitekwa sisi na watu wa Yanga asili ambao walikuwa ndio Wahindi wakiungana na mzee Matunda. Tukapelekwa huko mkoa wa Pwani huko. Hii mechi ilichagizwa sana pia na yale makundi mawili ya Yanga.
Ndio maana hadi half time tulikuwa ni moja moja ilikuwa.
Moja moja. Rudi kwenye ile picha ile ile.
Lakini kipindi cha pili ndio palotokea hiyo sabotage ya baadhi ya wachezaji. Na tokeo la mechi hii ile, na kukumbusha Mahmudu, tokeo la mechi hii au ile ya mwaka ule tuliofungwa goli 4 ilipelekea uongozi kufukuza wachezaji karibu timu nzima.
Timu mlibaki watu 8 tu.
Tulibaki watu 7.
Katika hapa mlioko hapa ulibaki wewe, huyu alikwenda Malindi.
Ai. Nisikilize sasa kwa faida ya watazamaji, kwa kuweka kumbukumbu sawa.
Ndiyo.
Kwa hiyo timu ilifukuza wachezaji. Nia kubwa ilikuwa ni hiyo kwamba palikuwa na ujanja uliofanyika ambapo mimi nilikasirika. Kwanza nilichomwa sindano fulani hapo. Daktari simkumbuki nani, lakini alinichoma sindano ya kutafuta njia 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 mpaka iingie kwenye goti ili niweze kucheza hiyo mechi. Na ningejua kwamba kungekuwa kuna huu ujanja mwingine ambao ulikuwa siujui, nisingekubali kuchomwa sindano afu nikacheza mechi ambayo tukapoteza kwa goli 4. Kwa hiyo ndio maana nikasema hii ni mechi ambayo ilikuwa ina mauzauza mengi, ni mechi ambayo ilikuwa na matatizo mengi sana ambayo yalisababishwa na watu wetu wa Yanga wenyewe, kati ya Yanga kampuni na Yanga asili. Na ndio maana nikakwambia ukumbuke kabla tulikuwa tumetekwa tukawa tuko huko. La wakati ule mzee Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani akawapa siku 7 Wahindi kwamba lazima warudie timu Dar es Salaam. Na palitokea fujo kubwa sana hapo Kariakoo.
Na timu iliporudisha ikaenda kalala kwa Mpondela kwa mkia kwenye mechi.
Hapa ndio hapo palipotokea matatizo mpaka na ugomvi mkubwa ulitokea pale kati ya marehemu Method Mogela na tena hapa nadhani alikuwa Method ndio alikuwa hayupo hapa.
Method ndo hayupo.
Hapa alikuwa Method hayupo.
Mwalimu Method gombana na nani?
Na mzee mmoja marehemu naye anaitwa Mzee Ngabona. Kwa hiyo ni mechi ambayo ina kumbukumbu mbaya kwangu mimi kwa sababu tulipoteza hesabu kwa hesabu ambayo sio nzuri, lakini ilipelekea uongozi kuchukua nafasi yake kufukuza wachezaji karibu wote, tukabaki wachezaji wachache.
Sekilojo Johnson Chambua.
Na hii ni, nataka niseme ilikuwa ni jambo zuri sana kwa uongozi la kijasiri kutoa mastaa karibu 19 au 18 na kuacha wachezaji wadogo na kuchukua jukumu la kupandisha B. Na hii ndio faida ya kuwa na timu B. Kama ambavyo hivi sasa chama cha mpira cha Tanzania kinavyoelekeza kwamba vilabu vyote vya Premier League lazima pawe na timu ya.
Vyo na timu B.
Na hapa
Sawa. Sasa hapo kwenye nani kuna message zimeingia, kwanza nisome kwanza. Mahmudu, huyo mgeni muulize ni sisi hatuna ukabila Tanzania. Huyo mgeni anauliza mambo ya makabila hapa, wewe naye umefeli kweli Damian kutoka hii nchi sio ya makabila bwana. Athmani Chama anakusalimia.
nashukuru.
Safari ya Tukuyu Stars kupanda ilianza Tabora chini ya marehemu Peter Mwakibibi na Steven Musa. Seki alikuwa wapi? Ya Peter Mabula. Umemwelewa huyo?
Mimi mdogo bado kabisa hapo. Bado kabisa.
Habari bin Zuberi, Eid Mubarak. Naona kuuliza hivi, Chambua ndio alikuwa kwenye kikosi cha Tukuyu Stars iliyopanda daraja na kuchukua ubingwa. Naomba kupata kikosi cha mechi ya Tukuyu Stars iliyozihenyesha Simba na Yanga kipindi hicho. Adam Simba Lialia wa Karagwe. Huyu bwana kwa kifupi swali lake ni la msingi sana. Anataka cream ya Tukuyu Stars wakati mkiwa pale. Ilipanga pangua ambayo ikiingia Simba na Yanga wanaita maji mma. Hebu itaje hiyo wakati jamani pekulia picha. Taja kikosi cha Tukuyu. Pekua picha za Tukuyu Stars itamsaidia kukumbuka.
Taita.
Twende, sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo, sio hiyo. Twende nyingine, anza mwanzo basi. Twende, twende. Twende nyingine, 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 Tukuyu hamna humu. Nyingine, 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 nyingine. Zimeisha, hamna picha ya Tukuyu. Bwana. Picha ya Tukuyu inakosekana vipi bwana? Picha ya Tukuyu kikosi hakuna kweli? Aya, sawa, hakuna. Hebu tukumbushe Tukuyu Stars. Maumba Mikidadi golini.
Fullback ya kulia alikuwa anacheza Ali Kimwaga,
Fullback tatu
Michael Kidilu marehemu.
Michael Kidilu marehemu.
Wote marehemu hao.
Namba 4 na 5
Halfback 4 alikuwa anacheza Hassan Pazi, center half
Mudi Kasanda.
no, anaitwa Isa Mohamed. Yeah, halfback 6 alikuwa anacheza John Moses Kanyiki. Namba 7 marehemu Abdallah Mwela. Namba 8 mimi. 9 alikuwa anacheza wakati mwingine Juma Rajabu, wakati mwingine Jimmy Moridi. Namba 10 marehemu Steven Musa. Upande wa kushoto Ephraim Kayeta alikuwa anacheza wakati mwingine.
Ephraim Kaeta. Sasa mwisho wako kumbukumbu arudia mwanzoni. Maumba Mikidadi namba 1, 2.
Golini alikuwa Maumba Mikidadi, fullback ya kulia Ali Kimwaga, fullback ya kushoto Michael Kidilu, halfback 4 Hassan Pazi, center half alikuwa anacheza Isa Mohamed, namba 6 John Moses Kanyiki, namba 7 alikuwa anacheza Abdalla Mwela, inside right alikuwa anacheza mimi, namba 9 Jim Moredi, 10 Steven Musa, kushoto sasa alikuwa sometimes anacheza Costa Magorosa, ya nishamkumbuka naye.
Isa Mohamed, Steven Musa. Costa Magorosa. Sawa sawa.
Yes.
Bwana, swali lako limejibiwa. Sawa. Seki, muda umetukimbia hapa.
Ndio.
Wewe una mambo mengi sana. Ni swali langu hivi lielewe. Ulicheza ulipoingia Yanga 94 ulikuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza. Lakini ilipoundwa timu mseto ya wachezaji waliosajiliwa wapya wale vijana wadogo kuongezewa nyinyi na wale wa kutoka kwenye B kwa maana ya 95 na 96, upatikanaji wako uwanjani ulikuwa mdogo, unakumbuka?
Sikumbuki kwa sababu mimi kwa historia yangu Mahmudu, labda sijui utakuwa umesahau, sijawahi kukaa nje katika maisha yangu ya soka mpaka nimemaliza, labda pale ambapo nimepata injury ya goti
95, 96 inawezekana, kwa sababu tuletee hizo picha, tuletee hizo picha za Yanga Black Stars ya Yanga, tuletee hizo picha za Yanga tena nitakumbusha.
iliniweka muda mrefu,
Yaani kabisa hata nikivuta memory ile 95, 96, yani hasa 95 Yanga ukicheza sana. Aidha ulikuwa majeruhi ama vipi? Nitakueleza vikosi zaidi ya 7 haumo kabisa hata kwenye wachezaji 18.
labda itakuwa ni hiyo
Likimbiza kimbiza nitakwambia hiyo. Twende, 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 twende. Rudi nyuma hapo. Tuanze na hii hapa. Hii ulikuwepo kwenye hii timu.
hiyo nipo.
Sawa bwana eh? Unakumbuka hii timu? Ni hii ni ya mwaka 97 hii.
Mbona niko Bambaga, sio 94 hiyo?
Hii 94. Hii ni ya 94 twende.
Salif Lazaro nani?
Tena zile picha sijazileta humu. Sawa. Sijazileta humu zile picha. Hii ni ya 94, 94. Lakini kama utakumbuka ile Yanga ambayo inakwenda kwenye kombe la washindi mpaka robo finali. Unakumbuka mwaka 95. Ile Yanga ambayo inafungwa nafikiri na ilifunga Express Mwanza ikaingia semifinal ikatolewa na APR sijui.
Yeah.
Upatikanaji wako kwenye vile vikosi ulikuwa nadra. Yaani kwa jumla 95 hii ulikuwa upatikani sana. Either ulikuwa labda ni injury ama vipi, lakini umekuja kuresume mwaka 97. Unafunga goli kwenye sare ya 1-1 na Simba kule Sokoine, afu unakuja kufunga goli pekee kwenye ushindi wa goli 1 bia Dodoma. Kutoka pale sasa ndo gari likawaka. Niko sawa?
Yeah, inawezekana ni mambo ya injury kwa sababu sikumbuki maeneo gani au mwaka gani mimi niliwahi kuwa nje nikiwa mzima, kwa sababu ukumbuke tangu nimechaguliwa pia timu ya taifa mwaka 92 sikuwahi kuachwa timu ya taifa mpaka mwaka 2002 nilipoamua kupumzika. Na ikitokea labda siitwi kwenye timu ni matatizo ya kupata matatizo ya maumivu.
Sawa. Adamu Waziri wa Goba na kuuliza Karabi Mrisho, Kevin Haule na Richard Lumumba ulicheza nao?
Hapana, sijacheza nao. Ila Kevin Haule nilikutana naye akiwa Majimaji, mimi nikiwa Tukuyu Stars akiwa Majimaji.
Kimeshatajwa. Message ni nyingi. Kuna Rashidi hapa rafiki yangu ajoje anasema kama Amudu kwanza mpe hongera Chambua. Nilikuwa ninamkumbusha huyo mwamba alafu niulize kwa nini alipachikwa jina la footballer. Kwa nini ulipewa jina la footballer?
Hapa sikumbuki sasa ni Charles Hilary au ni Swedi Mwenye, kwa sababu majina ambayo nilipachikwa ni mengi mengi kidogo, kwa sababu wengine walikuwa wananiita Best Maridadi, wengine wananiita Generator, kaka kuona kule.
Bwana Seke, tayari ni saa 4 kasoro tangu tumeanza kuzungumza na wewe, na stori zetu haziwezi kuisha. Haziwezi kuisha hivi hivi. Stori ni nyingi na mengi tumeshayazungumza. Mafanikio ya Yanga Kampala umeshakaa ukayazungumza. Yanga 98, kwa hiyo hatuwezi kurudia vitu vile vile, lazima tuwe tuna vitu vipya. Wakati natafuta picha za Tukuyu Stars, nataka nikupe swali moja bwana. Umecheza Yanga hadi 2003 kutoka mwaka 1994, miaka 9 hii. Sawa bwana, miaka 10.
Miaka 10 nimecheza.
Umevuna nini katika mpira ambacho unasema yes, sikupoteza muda wangu? Picha Tukuyu hii hapa imeshakuja.
Kwa kipindi chetu hakuna, kusema kweli. Mimi nitatoa historia yangu kifupi haraka haraka ya Yanga. Kwanza namshukuru Mungu kwamba nimekuwa mchezaji pekee niliyoitumikia klabu ile kwa miaka mfululizo 14. Sidhani kwa nikivuta kumbukumbu zangu kwamba kuna mchezaji wa Yanga ambaye amedumu miaka 14 bila kuondoka kwenda timu yoyote. Maana yangu ni kwamba nimecheza miaka 10 kama mchezaji, nimemaliza kucheza, nimekuwa kocha msaidizi kwa miaka 4. Kwa hiyo jumla tangu nimefika pale nina miaka 14 nikiwa niko katika viunga vya Jangwani pale.
Na hapo hapo Yanga walikujengea misingi ya ukocha, si ndio bwana? Taratibu za kukusomesha, nakumbuka kipindi kile Malinzi katibu pale, lakini sasa haujihusishi kabisa na mpira katika idara ya ufundi. Nini shida?
Mimi kwenye mpira siwezi kuondoka, nipo tu. Kwa hiyo kama
Yani sio kocha, yani haujaendelea na ukocha na misingi ulijengewa mizuri ya ukocha pale.
ni kweli na sasa pia ndiyo mipango yangu ya hivi karibuni kwamba kurudi tena kusoma, kwa sababu changamoto ya maisha ilinifanya nikatafuta ajira nyingine. Nilipopata ajira basi nikasimama kidogo kujiendeleza. Lakini watu wengi wamenishauri na kuniomba sana kwamba nisimalize career yangu hivi hivi, kwamba natakiwa nirudi tena shule kuweza kuongeza ujuzi na kurudi kusaidia vilabu vyetu vya hapa nchini kwa maendeleo yake.
Namalizia na hii bwana, ikibidi nitakualika mara ya tena, hayaishi japokuwa unajifanya mtu ameshemisha ukiitwa hapa au hivi na hivi. Seki, kulikuwa kuna wachezaji wawili wanacheza Yanga miaka yenu, walikuwa mastaa, lakini watu walikuwa wanasema hawa watoto hawa ni Simba. Mmoja wapo ni wewe, mwingine nani?
Sijui, labda hao wanaosema wangesema.
Wewe umeukimbia mtego wangu wewe. Ungeingia tu Edibili.
Hao wanaosema.
Yaani of course wewe na Edibili mlikuwa mnaitwa mlio Yanga wenye Usimba. Nadhani mlisikia hata nyinyi wenyewe kwa sababu kipindi hicho mawasiliano alikuwa anafika kwa haraka sana.
Mimi sijui kusema kweli, labda nitumie jukwaa hili kueleza Watanzania kitu kimoja. Mimi ni Yanga Afrika kwa kweli kweli na sitaweza kubadilika tena. Sijui ni wamepata wapi hizo habari, lakini ninachokumbuka ambacho labda inawezekana watu, maana juzi kati niliona wanaongea na mzee Kibadeni akakwambia jambo moja kubwa sana, lakini ni historia za kawaida na za kweli. Mimi nilivyokuwa mdogo, marehemu baba yangu kule kijijini kabisa aliniita kwa umbile langu dogo, unajua mimi nilikuwa mdogo dogo sana na talent kubwa nikiwa bado mdogo, lakini dogo sana, akawa ananiita Abdalla Kibadeni.
Abdalla Kibadeni.
Kwa kuniita Abdalla Kibadeni, sijui Kibadeni nani wakati ule mdogo mimi, lakini ninapoendelea kukua nikakuta kumbe Abdalla Kibadeni alikuwa mchezaji wa Simba.
Ni king wa Simba bwana.
Inawezekana hawa waleta hizo habari labda kwa sababu nilikuwa naitwa Kibadeni kutokana na umbile langu dogo.
Sawa sawa.
Lakini kwangu mimi ukiniuliza, mimi Yanga Afrika.
Ulivyokuwa mdogo kipindi hicho ndio Kibadeni ulikuwa uipendi, na hiyo Kibadeni mwenyewe ulikuwa mpendi na timu yake ya Simba ulikuwa uipendi.
Kwanza Kibadeni sijawahi kumuona, kwanza kwa kule kijijini sana sana ni redio tu.
Nungu unamuona wapi?
Tulikuwa tunasikiza redio tu. Na kwa kuwa yeye alicheza muda mrefu, mimi Yanga Afrika na nimetoa hiyo historia.
Lakini Simba ulikuwa unaipenda. Kwa sababu wewe ulikuwa sasa wewe ndio Kibadeni wa kule.
Inawezekana labda watu wamesema hivyo kama ambavyo mzee Kibadeni juzi wakati unamuuliza alikwambia habari ya rangi zile kwamba alipenda rangi fulani, alafu ukamchombeza kwamba
Hiyo story ya Kibadeni hiyo bwana, labda tuachane naye.
kwa hiyo na mimi nimetoa hiyo story kwamba inawezekana labda hivyo kwangu mimi ikawa labda watu kwamba alikuwa imeitwa Kibadeni na Kibadeni mchezaji wa Simba, basi watu wakasema hivyo, lakini
Kibadeni siku hiyo alipunguza makali tu. Marehemu mzee Athman Saif mwenyewe alikuwa ni Yanga na alikuwa ni kiongozi wa tawi la Yanga na alipenda mwanae acheze Yanga, na it seems at the beginning Kibadeni alikuwa aende Yanga na alikwenda Yanga. Sema sasa kuna huku nafasi yangu mimi ndogo, au watu wanashinda goli 5 nini, bwana Yesu, kuna wengine huko Sunderland ndo akaenda Sunderland. Nilitaka siku moja azungumze yeye mwenyewe. Hiyo story very famous kwa watu wa Saigon wanaifahamu vizuri sana, watu wa Cosmo wana.
na inawezekana ndio njia Mwenyezi Mungu alimpangia mzee Kibadeni kuwa Simba. Kwa sababu ya
Huwa iko hivyo katika mpira. Sekie, unajua muda umekimbia sana na leo ni siku ya Eid al-Adha.
ndio.
Na kuna mambo mengi baadaye. Tuna Abdul Karim Amin Popat hapa, tuna Tina Koroso baadaye hapa, lakini kuna jopo la wachambuzi, mambo mengi yametokea, kuna tuzo, kuna uchaguzi wa Yanga umefanyika, timu yako umepata viongozi wapya na nini. Naomba bwana, kwa mapungufu yoyote yale nikuage, lakini baada ya wiki 2 tutafutane, maanake katika channel hapa na Ahmed Amasha na Gordon Mapango na mtoto mmoja wa marehemu Mzee Badi. Kuna watu wa Yanga wanakuja, Simba watachukia sana safari, maana Simba na Yanga wanaonianaga wivu. Kikao ukiweka watu wa Simba mfululizo unaitwa Simba, kwa watu wa Yanga mfululizo unaitwa Yanga. Kipindi kirefu cha miaka ya mafanikio ya Simba nimekuwa Simba kweli kweli, na sasa naelekea kuwa Yanga haswa. Naam, Mahmud bin Zuberi ndo mimi bwana. Awamu ya kwanza Sports AM, niko na best friend Sekilojo Johnson Chambua, Baba Lisa ana chuma kinaitwa Lisa kipo hapo
Tanzania bro.
Tanzania. Nikute mkwe?
Hapana. Wewe tayari ushaitwa sehemu nyingine.
Sawa bwana.